KASI Media. Wow.
Mimi naitwa Kasamalu, niko na my brother from another mother, my brother for the all time. Kipindi kile dogo dogo tulikuwa tunamwangalia. Nina bahati ya kufanya naye interview mara ya tatu hii. So leo na kitu kizuri. Brother Chekibudi, kwanza hongera, nimeona teaser.
Asante bwana, nashukuru. Alhamdulillah.
Fungu Langu wiki ijayo tarehe 20 watu wanaenda kuona burudani mpya kabisa. Watu wako so excited kukuona upya kwenye game. Of course haujapoa, lakini kukuona katika tamthilia nyingine mpya. Unawaambia nini? Kitu gani ambacho umeweza kukifanya kule? Mimi binafsi sina mashaka na wewe kabisa.
Muonekano mpya ni muonekano mpya, nimekuja kitofauti tena kivingine, kwa sababu siku zote msanii huwa anakuja, kila anapokuja anatakiwa aje kivingine. Kwa hiyo tukichukua story ya Fungu Langu ina mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya jamii. Kwa hiyo naweza kusema watu wakae mkao wa kula, kila mmoja anatakiwa aliangalie fungu lake limekaa kwa upande gani, kwa sababu ataliona kupitia tamthilia hii ya Fungu Langu.
Imeenda kugusa maisha ya Watanzania kabisa.
Sana. Yaani imegusa katika nyanja tofauti tofauti. Siwezi kusema zote, lakini sehemu nyingi sana tumejaribu kuzigusa. Ndio.
Sawa. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Ulisha kufanya kazi na marehemu King Majuto?
Yeah, marehemu King Majuto tulifanya kazi kitambo sana. Yeah.
So vipi katika huu mfumo nowadays wa series zimekuwa nyingi sana, which imekuwa ajira kwa waigizaji, kwa mfano kipindi kile Wahindi walikuwa wanawapiga na nini. Unaenda kumiss King Majuto? Una miss kila siku?
Kwa nafasi yake huwezi kusema siwezi kummiss. Kwa nafasi yake kama yeye aliwakilisha kama kwa nafasi yake. Yeye ni mtu mkubwa sana kwenye sanaa. Kwa hiyo kwa kusema eti siwezi kummiss nitakuwa nakosea. Ni mtu fulani ambaye alikuwa ni wa tofauti. Na ukiangalia mpaka leo hii hakuna anayefanana naye. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa ana ladha yake. Yes.
So pengine kwenye hizi shamra shamra za series angeweza kuongeza kitu ambacho kina miss. Tunaona katika mataifa mbalimbali kuna wale ma legend wa comedian wanajaribu kuzinogesha nogesha.
Yeah, kwa kweli kama angekuweko, kwa sababu yule ana wafuasi wengi sana na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo kama angekuweko hai kama leo, Mwenyezi Mungu amrahamu, Allahumma fillahu warhamu wa maskana fi janna. Kama leo angekuweko, kiukweli tasnia bado tungezidi kuwa vizuri zaidi. Lakini kutoka kwake yeye imekuwa sehemu ya pengo. Kwa hiyo zaidi na zaidi wakati umefika, basi sisi tunamwombea Mungu, sisi tulobaki tunaendeleza ile gurudumu.
Chekibudi, kuna siku ya kutoa kauli kabisa licha ya kudharaulika, Baba Levo aliwadharau sana, lakini ulikaa kimya. Wanasema mtu mwenye busara ukaa kimya, lakini umetoka na mbali sana enzi hizo. Tunaangalia ile ma TV ya VHS yale makaseti, unajua tumetoka nao mbali sana. Ukuweza kumjibu kabisa. Kwa nini ulikaa kimya ukuweza kumjibu licha ya kuwadharau kwamba nyote ni manyumbu? Hajui watu mlitoka nao wapi tasnia?
Unajua kuna watu wako katika ulimwengu kwa ajili ya kukera watu. Sasa mtu ambaye anafanya mambo kwa ajili ya kukera watu, kwa ajili apate nafasi yaonekane, wanaita kupata kiki. Mtu kama unamwacha yeye kaweza kutoka huko Kigoma mpaka akafika hapa Dar es Salaam, huyo Baba Levo. Mimi sijawahi kukutana naye huyo Baba Levo. Nimefanya kuona tu bwana, huyo mtu katuzungumzia vibaya, katuponda. Yeye ni nani mpaka katuponde? Eh? Kwa hiyo mtu kama wewe unamwacha tu, wa nini mkae mkishindana naye mwanze kujibishana? Mkianza kujibishana na kuanza kumzungumzia ni kumpa kiki. Kwa hiyo tumwache kama alivyo, muache azungumze vile anavyoona yeye kuzungumza, kwa sababu mdomo yule ni mali yake. Sio wanamuita chawa. Sasa chawa nini? Chawa shughuli yake yeye kufanya fanya mambo ya midomo, kuongea vitu ambavyo pumba pumba. Sio unamwacha aendelee kufanya mambo yake ya pumba ili maisha yake yamuendelee. Siwezi kuzungumzia kuhusiana na huyo mtu, achana naye kabisa.
Nataka niingie kidogo katika maisha yako ya ambayo unayaishi. Umekuwa ni mtu ambaye unahamasisha sana watu. Dada. Unahamasisha sana watu kuhusu maisha. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unajaribu kufundisha watu vizuri jamii. Kuna kipindi fulani hivi ulihusia kuhusu watu kuhusu masuala ya ndoa na nini, lakini ndoa za wake wawili zimekuwa shida sana. Tumeona leo hii katika mitandao Haji Manara mke anaambia bana koma, msiniite tena Msinje tena shemeji yenu shacha nayo na nafuraha. Kwa nini watu wengi maarufu wanashindwa katika masuala ya ndoa wawili? Wewe ni mwalimu mwanazuoni, umekulia pale kwa Sheikh Mwalimu Isa Ilala. Kuna heshima ambayo watu wamekupa nje ya uigizaji wako kwenye masuala ya kutoa elimu. Unafikiri kwa nini wake wawili wanawashindaga sana watu maarufu? Wanaoa kwa sababu ya tamaa?
Shekhe, maswala ya wake wawili, maswala ya nini, unajua hiyo tuko kwenye maswala ya sheria. Lakini wengi huwa tunachemka kwa sababu ya vitimbi vinavyopatikana katika zile ndoa za wake wawili. Sasa na kama una moyo mwepesi, ndio hivyo utakuwa kila siku wewe shughuli yako ni hivyo, kuoa na kuacha, na pengine usioe kabisa. Ukasema kwa nini nifuge ng'ombe wakati maziwa yapo yamejaa. Sasa kama umeamua kutaka kuingia kwenye maswala kama hayo, ingia, kubaliana nayo, utakuta changamoto utazozikuta, basi wewe pambana nazo hizo changamoto.
Hizo ni miongoni mwa changamoto kwamba wanawake wanashindwa kustahimili pia mienendo ya wanaume.
Kuna vitu vingi katika ndoa wanawake wanashindwa kustahimili, wivu kupita kiasi. Ndio maana unakuta wakati mwingine sisi wanaume pia tunaaga dunia mapema kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa sababu unakuta ukienda huku kuna headache, ukirudi huku kuna headache, mwisho wa siku unakuta wanataka maumivu kubadilika.
Maumivu per day.
Na hii inatokana kutokana na nini? Wengi ambao tunakimbilia kuoa masuala ya wake wawili tunakuwa hatuna elimu nazo hivyo vitu. Sasa ndio maana unajikuta tunakuja kuchemka. Sasa unaponiambia kuhusu Haji Manara, Haji Manara mimi namjua vizuri, ni mwana wa zuoni, amesoma pale Abbasia, ya sasa hivi yuko Khairia pale, bado anaendeleza zawia lile. Kwa hiyo ikitokea changamoto kama hizo, unajua kuna vitu basi kaviona vimemshinda. Kwa hiyo sio kwa sababu yeye vimemshinda afu wewe ushindwe. Wewe ingia. Ukitaka kujua uondo wa ngoma, wewe ingia. Mimi tayari nina mathna. Lakini ulishawahi kuona nazitangaza mathna zangu? Sitaki, naendelea nazo kwa sababu ukishakizitangaza ndio baadaye unawapa watu nafasi vipi waweze kukuzungumzia. Yeah.
So pengine kwa shemeji yetu ama mke wake Manara kuteleza katika mitandao kuonesha emotion ni kwa sababu tu ya wanawake wameshindwa, hawana ustahimilivu wa kuvumilia vitu, imetokea hiyo kitu.
Hii ni mitihani kwa wakina mama na wanawake. Wanawake bwana, Mwenyezi Mungu mwenyewe katuambia ni inna kaida kunna adhim bwana. Wana vitimbi na vitimbi vao ni vizito zaidi ya shetani. Sasa hapo unatakiwa wewe ujifikirie. Tumeambiwa inna kaida kunna adhim. Hawa wanawake wana vitimbi vizito na vitimbi vao ni zaidi ya shetani. Vipi? Ndio hapo wewe mwanadamu unatakiwa ufanye tafakur. Ufikirie na mapungufu yao kuweza kuyapokea. Basi ndio la umuhimu.
Kuna kipindi pia kuna msanii wa taarabu alisema, Mzee Yusuf alisema kwamba vile mtu kutoka na wake zako, kupiga nao picha let's say, kuenjoy nao, kwamba ni show off, dini haijataka hivyo, ni kujilimbukiza tu. Kwani kuna namna mtu amekatazwa kuenjoy na wanawake zake? Maana kuna kipindi alimwataki Haji Manara kwamba zile ni show off tu, hajui mapenzi. Kuna sehemu ambayo mtu amekatazwa kuenjoy na wanawake zake, kwenda nao sehemu, kuenjoy nao, kupiga nao picha, kuburudika, maana wanawake ni mapambo kwa wanaume.
Hakuna sehemu ambayo imekatazwa zaidi, tumeambiwa tujifaharishe na wake zetu. Lakini si lazima pia wewe kutangaza mke wako kwa sababu wewe ni mtu fulani, basi unataka kuwatambulisha wake zako. Pia sio lazima. Kwa hiyo kwa upande wa Haji Manara kutoka na wake zake kwenda nao sehemu pia ni nzuri kwa jamii, watu wanapata kuona maisha ya ukewenza ukoje, furaha zikoje na chuki zikoje, ni vizuri. Na mtu kama amesema Mzee Yusuf yeye kwenda kujionyesha ni ufahari si nini, hiyo kwa upande wake ni sawa. Kwa kila mmoja ana mtazamo wake. Kama yeye kaona mtazamo wake uko hivyo, basi ubaki kuwa hivyo.
So inawezekana labda pia ni chuki binafsi labda au ni mtazamo tu ya mtu.
Allahu yaalam. Hilo siwezi kulizungumzia kama wana chuki zao au ndo mtu kaamua kuzungumza kateleza kama kuteleza, siwezi kulizungumzia kwenye hilo.
Kwa nini watu maarufu wengi wakitoa misaada wanatangaza? Sheria ya dini iko vipi? Tumeona kina Harmonize wakisaidia, kina Diamond na wasanii baadhi baadhi. Nazungumzia wasanii ambao mnaendana mfumo na dini yenu, dini yenu moja. Lakini tumeona msanii kama Alikiba anakaga kimya ya kusaidia watu. Sheria ya dini imeruhusu mtu kutangaza msaada, sio vibaya labda kwa kutaka kuinspire wengine kwamba mimi ni mtu maarufu nimetoa, labda pengine nawe toa, sio vibaya. Ama ni kwamba Ali anafuata sheria za dini, maana kumekuwa kuna mlongo kwamba Ali anafuata sheria za dini, Diamond afuata hivi na hivi. Nikasema Chikibudi tuna wadogo zako hawa unawamudu. Kuna kipindi fulani ulimnyoosha msanii fulani, uliweza kumpa maelezo ya dini anavyotaka. Ni sahihi kuendelea kutoa misaada na kutangaza?
Unajua dini imetuambia unapotaka kutoa mkono wa kulia, huu mkono wa kushoto usitambue. Lakini tukija kwenye masuala ya nafasi katika jamii, Kujitangaza pia sio mbaya, kwa sababu unapojitangaza pia inawavutia na watu wengine nao kulifanya lile jambo. Kuna vitu viwili hapo nimevizungumzia. Dini imesema toa mkono wa kulia, kushoto usitambue. Kwa maana toa kwa siri, kwa sababu sadaka ya siri ina kheri zaidi. Lakini pia dini hiyo hiyo nayo haitukatazi mtu kujitangaza, kusema mimi nimejenga msikiti, nimejenga kanisa, nimefanya, haitukatazi, kwa sababu kwa mtu mwenye nafasi yake, kwa mtu mwenye muonekano ambao jamii inamtambua na audience kubwa, akifanya jambo kama hilo pia ni kheri. Kuweza kuhamasisha vitu vya jamii ni vitu vya kheri. Mimi sioni kama kuna shida katika hilo.
Tumalizie na hili hapa la mwisho. Inakuwaje mtu anajitangaza kwamba sheria dini nimekula mama na mtoto, hukumu yake iko vipi? Mtu kama kuwa proud baada ya kujutia katika masuala hayo,
Amekuwa mama,
amekula mama na mtoto
amekula mama na mtoto. Unajua sijakuelewa, yani ametembea nao au unazungumzia nini?
ya afa anajitangaza na ni Muislamu pia yeah.
Alafu anajitangaza.
Na mwingine let's say mtu labda msanii kama Harmonize ameonekana akisoma Qur'ani huku amevaa hereni, imekaaje hii?
Huu ulimwengu bwana una shida bwana, watu wana vituko katika ulimwengu. Unapojitangaza, una maana unajitangaza kama wewe ni muasi, kama mimi nimefanya aswi kwa mtu fulani na mtu fulani, ndio nini sasa? Kwa mfano inakusaidia nini? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni mimi naweza kusema ni vitu vya kijinga, na kama vipo vinaendelea basi ni vizuri mtu akajirekebisha akaacha, kwa sababu mwanadamu hutakiwi kujivunia kwa vitu viovu. Jivunie kwa vitu vilivyokuwa vya kheri. Mambo ya uovu, ukifanya jambo la uovu binadamu unatakiwa urudi kwa Mola wako utubu. Sasa wewe tena ufanye jambo la uovu alafu uje kujitangaza lile uovu, hivi unategemea Mungu atakusamea huo uovu wako? Haiwezekani. Ukifanya uovu tubu kwa Mungu wako, usijitangaze ukiwa wewe ni muovu. Haifai kujitangaza maovu. Tangaza mema yako, usitangaze maovu yako bwana, haifai.
Tumalize na ile hapa la mwisho kabisa, na ile kusoma Qur'ani huku amevaa hereni Harmonize imekuwaje?
Hiyo ni haramu, haifai. Kwanza tumekatazwa wanaume kujifananisha na wanawake. Sehemu kujifananisha na wanawake kuvaa mapambo ya kike. Mwanamke ndo anaruhusiwa kutoboa, mwanaume anaruhusiwa kutoboa. Huo uko katika uharamu, ni kukosa maadili na kuto kuitambua dini ikoje. Basi ndo hivyo. Ndio maana unamkuta mtu kavaa heleni na still anasoma Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hiyo Qur'ani na kukataza wewe mtoto wa kiume usivae heleni, usivae mapambo ya kike. Sasa vipi tena unaisoma Qur'ani na bado still unavaa vitu, unafanya vitu ambavyo vile vilokatazwa katika Qur'ani? Ni kuto kuielewa dini, ni kutokuwa na maadili. Bas ndo hivyo.
Na kwenda hija huko mtu anaendelea kutoa mziki, imekaaje hii? Kuna kipindi mlisifia Ommy Dimpoz kwamba amenyooka.
Bwana, mwanadamu si mkamilifu bwana. Mimi siwezi kuwazungumzia hao, siwezi kujua mimi mwenyewe ninaweza nikaenda hija na nikarudi nikaingia kwenye tasnia ya sanaa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwanza hija ni paka Mungu akuite. Kama Mungu alikujalia ukaitwa, ukaenda hija na ukarudi hapa, basi stay same sahihi, ndio kinachotakiwa. Lakini mambo mengine tena hayo ni mambo ya wanadamu tu.
Nakushukuru.
Asante kaka.